So majamaa, sijawahi jua ati na date pastor or something. So this day, pastor alikuwa na duties, so I decided to escort my pastor to the church to do her whatever, I don't know. So hapa hivi tukateremka tukateremka, ndio kutoka kwa apartment yetu, pastor ndio huyo ameng'ara, tunaenda kwa church. So don't ask me ni church gani, we utaona tu tukifika. Meanwhile, if you are new to this channel, kindly please just subscribe and turn that notification bell on. So ndio pastor sasa.
Extra flashlight.
Sijui hapa kuna darkness. Anyway, that one is because you are my light. Ila jua imekunasa mtu wangu.
Yeah, so nilijua hiyo naye imemnasa. Ndio tukaanza kutembea. You know, some of you mnaweza kuwa mnajua hii location. Tunakaa ghetto. Yeah, huku ni ghetto. So na we akaanza kunipea stories za jaba. Leo mimi hapo hivyo nimejaa umolo. Otieno amejaa yake yote. Yeah. Akaanza kuconfirm luku. Luku ni nare. Luku ni hatari mtu wangu. So ndio tukaanza kutembea tu mdogo mdogo. Mdogo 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 mdogo. I know most of you mnajua hii area kabisa. Hii ni ghetto mnajua. Hii ni ghetto mnajua. Yeah. So, yeah. Ni hivyo. Akanambia like tembee mbele.
Ndugu yangu bro.
Hebu tembea tuone. Tuone nyash.
Excuse her manners. So ndio huyo hapo tukafika kwa church. Church tulikuwa tuende ni hii hapa hivi inaitwa sijui. Yeye aliniambia hii ndio church alikuwa ameitwa aende perform her duties. So ndio sisi tunaingia. Ndio tunaingia. Dem hajabeba Bible, hajabeba anything ati yani pastor na ameitwa kuperform duty. So akaenda tu moja kwa moja hadi huko the rooftop. Hii church ni rooftop. Na hii church imepangwa hivi kama supermarket. Church alikuwa aende imepangwa hivi design ya super. Hai buda, mimi nikashangaa nikasema, "Hey, rada. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?"
Oya rada. Hiyo rada.
Guys, I don't own the sound kwa background, so please mnisamee. Yeah, sound kwa background I don't really own it. So ndio huyo pastor ameniambia like before aanze her duties lazima apige maraundi maraundi moja mbili, ajue washirika wako na wapi. Akaanza kuguza mshirika huyu, akaniambia sijui nimbaie mshirika, yeah, like nimbaie something like that. And sikuwa nimebeba do because aliniambia tunaenda church, not knowing hapa ndio church. Akaanza kuniambia sijui nimbaie huyu mshirika mwingine acheza nayo. Yo bro, it doesn't actually make sense at all. So yeah, nikamwambia yo, we are getting late, please proceed to where ulikuwa unaenda. Sawa sawa. So she decided to take me to the real place where ange perform her duties kama pastor or pastress, I don't know. Aya, kumbe all along alikuwa afunganishe madoli ndoa, like alikuwa afunganishe hizi madoli mbili ndoa. Hey, listen to this.
Sasa hii ni kona gani umenileta like seriously bro? Uko serious. To be honest, you're not serious at all. We, hebu tuende.
Ona.
Ile place tunaenda ni nini?
Say yes I do.
Kwenda huko.
Hakuna ya chali.
Uh-uh.
Do you agree this to be your husband?
Uko na ujinga. Unajua TV na kuona.
John,
Ile ufala unafanya hapa.
John.
Buda in short. Na date chizi.